Katika maisha halisi ya ujasiriamali, si ajabu kukutana na mtu ambaye amepata fedha za kuanzishia biashara lakini hajui afanye nini. Mtu huyu anaweza kuwa aliahidiwa fedha kutoka kwa wawekezaji au washirika, lakini kabla hajawaeleza hata wazo lake la biashara, fedha zimeshatolewa na ameshakabidhiwa. Tatizo linaanza pale ambapo anaanza kujiuliza, nifanye biashara gani sasa? Wapo watu wengi sana ambao hujikuta katika hali kama hii. Wanaweza kuwa na hamasa ya kufanya kitu chenye faida, lakini hawana mwelekeo, na mbaya zaidi, wakijilazimisha tu kuanzisha biashara yoyote ili mradi tu waanze. Huishia kupoteza fedha na muda. Biashara zao hazina dira, hazina malengo ya muda mrefu wala taswira ya mafanikio. Kutokana na hali hii sasa, watu wengi huwa wanafata mkumbo wanapokuwa wakianzisha biashara. Tabia ya kufuata mkumbo ndiyo chanzo cha hasara kwa watu wengi. Kwa mfano, mtu anaweza kuona wenzake wanafungua maduka ya nguo, naye anaamua kufungua duka lake kwa sababu tu hiyo ndiyo trendi ya mtaa. Anaona wengine wanasafiri kwenda China kwa biashara, naye anaingia kwenye mchakato huo. Hata kabla ya mwaka kupita, anaachana na biashara kwa sababu ni ya kumchosha akili na haoni mafanikio ya kweli. Sababu ya hali hii ni kwamba watu wengi huanza safari ya ujasiriamali kwa kukosa hatua ya kwanza muhimu ya kupata wazo bora na sahihi na linaloendana na mazingira yao. Sasa katika makala hii tutaangalia njia nne ambazo zitakusaidia kupata wazo bora kwa ajili ya biashara yako. Sasa kabla hatujaingia kwenye hizi njia za kupata wazo bora la biashara, naomba tuangalie kwanza mambo kadhaa ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako. Ili mtu yeyote aweze kufanikiwa katika biashara au mradi wowote, anahitaji vitu vinne muhimu sana. Jambo la kwanza, maarifa au ujuzi. Ni lazima ujue unachotaka kufanya. Huwezi kujiingiza kwenye biashara usiyoielewa. Jambo la pili ni wazo bora la biashara. Bila wazo sahihi, hata mtaji mkubwa hautakusaidia. Na jambo la tatu ni watu sahihi wa kushirikiana nao. Hakuna mradi unaofanikiwa ukiwa peke yako. Unahitaji timu au washirika wenye maono na uwezo. Na jambo la nne ni mtaji au pesa. Ingawa pesa ni muhimu, sio kila kitu. Unaweza kuwa na fedha nyingi lakini ukakosa maarifa, kwa sababu huna maarifa, huna wazo wala watu wa kusaidia kwenye safari yako ya mafanikio ya kibiashara. Kwa hiyo kama huna hivi vitu vitatu vya mwanzo, yaani maarifa, wazo na watu, hata uwe na mtaji wa mamilioni, biashara yako itaporomoka haraka sana. Itakuwa kama unafanya tu kwa kubahatisha. Sasa hebu tuingie sasa kwenye hizi njia tano za kupata wazo bora la biashara. Njia ya kwanza ni tafuta hitaji la watu. Biashara yote kubwa au ndogo huanza kwa kugundua tatizo au hitaji linalowasumbua watu. Ukifanikiwa kulitatua hilo tatizo kwa njia yoyote ile, utalipwa vizuri sana. Hili ndilo jambo linalozungumzwa au linalolizungumza kwa umakini sana katika video ya leo, kuwa watu wote waliopata mafanikio makubwa ni wale waliotatua matatizo ya jamii. Kwa hiyo kabla hujaanzisha biashara yoyote, jaribu kuzunguka hata mtaani kwako uangalie ni matatizo gani yanayowakabili watu wanaokuzunguka. Kupitia matatizo hayo sasa, anzisha biashara ya kuweza kutatua changamoto hizo. Mfano mzuri ni Aliko Dangote ambaye aliona upungufu wa saruji na akaanzisha kiwanda cha simenti. Kupitia bidhaa yake ya saruji au simenti, watu walijenga nyumba, ajira zikazaliwa na tatizo la makazi likapungua. Kila biashara iliyofanikiwa ina historia ya kutatua shida fulani. Sasa swali la kujitathmini, je, mimi nafanya kitu gani cha kusaidia au kutatua shida za watu? Hilo ni jambo napaswa kujiuliza Kabla hujaanzisha biashara yoyote. Njia ya pili ni hii: boresha wazo la mtu mwingine. Kama kuna biashara inayofanywa na watu wengi, si lazima kubuni biashara mpya. Badala yake, angalia kasoro au mapungufu yaliyopo na uje na toleo jipya lililo bora zaidi. Mafanikio ni mchezo wa marudio, ni kuiga kilichofanywa na wengine lakini kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna watu wana hoteli lakini hawatoi huduma nzuri. Boresha huduma, boresha kile ambacho watu wanakifanya, ukifanya kwa ubora zaidi. Hii ni faida kwa mtu anayeanza sasa, kwa sababu anaweza kuepuka makosa ambayo wengine tayari walishayafanya. Lakini hili linaweza tu kwa mtu ambaye yuko tayari kujifunza, kuzungumza na watu na kuwa na moyo wa wazi badala ya kujifungia. Kwa hiyo ukiamua kufanya biashara ambazo wengine wanazifanya, zifanye kwa ubora na kwa ubunifu zaidi. Ukiangalia yale mapungufu ambayo wengine wanayo na wewe ukayaboresha zaidi, biashara yako itafanikiwa. Njia ya tatu ni hii: hamisha wazo kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baada ya kupata wazo zuri la biashara, si lazima ulifanyie kazi pale pale lilipoanzia. Kwa mfano, kama eneo fulani la maduka mengi ya kuuza nguo za kawaida, unaweza kufikiria kupeleka huduma hiyo mahali ambapo hakuna huduma kama hiyo, au ambapo wateja wanalazimika kusafiri kwa umbali mrefu ili kupata bidhaa hizo. Badala ya kusubiri wateja wakufuate, wewe ndio unaweza kuwafuata. Hamisha bidhaa zako pale zilipojaa ushindani, ziwasilishe sehemu zenye uhitaji. Hii si tu inakufanya upate soko jipya, bali pia inakuweka mbele kwa ubunifu na ufanisi. Usijikite kufanya kile kile kwa namna ile ile kama walivyofanya wengine. Tafuta njia mpya ya kuwafikia wateja. Njia ya nne ni tengeneza uhitaji kwa watu. Njia nyingine ya kupata wazo la biashara ni kutengeneza uhitaji kwa watu. Hii ni mbinu ya kubuni bidhaa au huduma ambayo hapo awali watu hawakuwa wanaiona kama muhimu sana, lakini sasa wanakuwa tayari kulipa kwa sababu inaongeza thamani au inarahisisha maisha yao. Fikiria mfano wa simu za mkononi. Kabla ya uvumbuzi huu, watu walikuwa wanatumia barua za kawaida kwa mawasiliano, jambo lililokuwa linachukua wiki au hata mwezi kupata majibu. Lakini simu za mkononi zilibadilisha hali hiyo. Ndani ya dakika moja tu unaweza kutuma ujumbe kwa mtu aliye upande mwingine wa dunia na akaupokea papo hapo. Biashara kubwa mara nyingi hujengwa juu ya mahitaji ambayo awali hayakuwepo. Hivyo basi, fikiria jinsi unavyoweza kuunda huduma au bidhaa inayobadilisha maisha ya watu kwa urahisi, kasi au ufanisi. Watu wako tayari kulipia kwa huduma hiyo. Sasa napokuwa nikikaribia mwisho wa video hii, naomba nikukumbushe kila ambacho tumejifunza katika somo la leo. Kupitia mafunzo haya tumepitia njia mbalimbali za kupata wazo bora la biashara, kuanzia kugundua hitaji la watu wako, kuboresha wazo la mtu mwingine, kuhamisha wazo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hadi kutengeneza uhitaji. Sasa ni zamu yako kuchukua hatua. Kama umekuwa ukisubiri mtaji ili uanze, kumbuka kuwa pesa sio chanzo cha mafanikio. Maarifa, wazo sahihi, watu sahihi na ubunifu wako ndio vyanzo vikuu vya mafanikio ya biashara yako. Sasa napokuwa nikifikia mwisho kabisa wa video hii, naomba nikuulize swali. Je, uko katika hatua ipi ya kuanzisha biashara yako? Andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na maarifa haya. Asante sana, karibu tena katika video zinazofuata.